Moja ya nguzo kubwa katika maisha ya mwanadamu ni wazazi. Ikitokea wazazi hao wameondoka duniani, watoto hubaki yatima na kukosa msaada wowote. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu huwa hamtupi mja wake. Kuna baadhi ya watu hujitokeza kuwalea na kuishi pamoja na yatima. Uhali gani ndugu mtazamaji wa UBA TV, ni matumaini yangu umzima wa afya. Asante na karibu tena katika kipindi chetu cha Kapu la Mtaa. Mimi ni Rahma Bilali, mtangazaji wako wa siku hii ya leo. Bila kusahau kipindi chetu kinapewa nguvu na Ujiji Broadcasting Academy, yaani chuo cha uandishi na utangazaji wa habari. Na leo nimepata fursa ya kutembelea kituo cha watoto yatima kiitwacho Subira Minar Rahman kilichopo Ujiji mkoani Kigoma. Nitazungumza na walezi wao juu ya maisha yao hapa kituoni, na mwenyeji wetu wa siku hii ya leo ni Kijakazi Saidi Malobe. Karibuni sana. Shikamoo mama.
Marahaba, habari za asubuhi.
Salama za kwako?
Safi, karibu kwetu.
Asante sana. Mama, watazamaji wanatamani kujua ni kitu gani kiliwapelekea nyie kufungua kituo hiki.
Kitu kilichotupelekea kufungua kituo hichi ni pale tu ambapo tuliona kuwa kuna watoto wengi ambao wana mazingira magumu. Pia tukapelekea kuwa kupata unyonge wa kuona nasi pia ni binadamu, leo tupo, kesho tutakufa, na kuona pia mtoto anahitaji faraja ndipo anapokuwa na mzazi, na pia anapokosa mzazi anakuwa na mazingira magumu kufuatana na familia ambazo zinazokuwa zimebakia na mtoto yule. Kwa hiyo tulipelekea kupitia imani ya dini ya Kiislamu na kupitia sisi ni kina mama wa madrasati Zawia la Sheikh Kiumbe, ambao ni zawia linaloendeshwa na Alhaji Mufti Dabasi Khalfani Kiumbe. Tukachukulia moja kwa moja kuguswa kiimani na kupata mazingira ya kuweza kulitengeneza hili ili ziweze kuweza kupata thawabu duniani na pia kuweza kupata thawabu kesho akhera, kwani tunajua sisi tumeumbwa duniani katika kutafuta dunia na pia kutafuta akhera. Kitupelekea hichi ni moja ya ibada ambayo tuliona hadithi zinazosema kulea yatima utakuwa umepata fadhila duniani na kesho yaumul kiyama. Kwa hiyo tulipelekea kuwachukua kulianzisha hili, kuguswa kiimani na kuona mazingira waliokuwa nayo wale watoto ambao tayari wanahitaji malezi, wanahitaji ukaribu wa wazazi. Tukaanza kulijadili kama zawiani, na pale zawiani tukapata mwafaka kuwa tunaweza kuanza kutafuta watoto ambao waliokosa wazazi na sisi kuwa ni wazazi wao katika kuwapa elimu ya kidunia na pia kuwapa elimu ya akhera, kwa maana kwamba kuwasomesha Qur'ani na ili wamjue Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kuwapa elimu ya kuanzia awali mpaka sekondari pale Mungu ambapo anapotuwezesha. Na hilo tuliweza kulianza. Tulianza tarehe 8 mwezi wa 8 2012 katika kata ya Kitongoni, mtaa wa Mnazi Mmoja. Tulianza nyumbani kwa almarhum Mzee Harubu Mrisho Swagara, ambapo mtoto wake ni bishehati wetu na naibu wilaya wa ndani ya jumuiya yetu ya Iswat. Kwa tulikaa pale katika dua za hapa na pale na kumomba Mwenyezi Mungu, na Mungu aliona imani yetu na akaona nia yetu ya kuweza kuokoa watoto ambao tayari wanahitaji malezi na wanahitaji huduma ya elimu. Allah akatujalia, tukaanza changamoto ya kwanza, ya pili, mpaka na sisi tukapata eneo hili hapa tunapoishi kwa sasa na tunaendelea kuwalea watoto. Ni mali ya Waislamu wa Zawia linaloendeshwa chini ya Sheikh Dabasi Khalfani Kiumbe, ambao tulianza kupata mfadhili alitupa hekari moja katika eneo hili, tukajikita kwa hapa na pale, na sisi tukanunua hekari la pili, tukaanza kutafuta wafadhili, tukaanza majengo ya awali yale, tukaenda hatua kwa hatua mpaka leo tunaona majengo haya yanaendelea, na watoto kuna baadhi washamaliza sekondari na wengine wanaendelea na sekondari, na tuna watoto wa shule ya msingi na tuna watoto ambao wako masomo ya awali. Pia chuo chetu ndio hicho kinasomesha masomo ya dini, kwa maana kwamba Qur'ani, hadithi za Mtume na pia masuala ya dini, ili watoto wakue wajue Uislamu, wamjue Mungu wao, na pia waweze kujitambua katika kutafuta maisha ya kidunia mpaka kesho Kiyama. Huenda Allah akawasimamia na wenyewe wakajiona kama wana wazazi katika maisha ya kidunia.
Kwa mara ya kwanza jamii iliwachukuliaje nyie kufungua hichi kituo?
Mara ya kwanza tulipata changamoto nyingi sana. Kwanza tuliambiwa matapeli, tukaambiwa huenda zile sadaka tunazoomba na kuzitafuta kwa watu tunatapeli, hatuwezi kulifanikisha hili. Lakini wafadhili wa kwanza tulikuwa ni sisi wenyewe wanazawia. Wanazawia tulianza kujichangia, mwenye 2000, mwenye 5000, mwenye 10,000, kuanza kutafuta uji, kutafuta unga, kutafuta dagaa, kutafuta ugali.
Mpaka pale watu wakatuona nia yetu kwamba si ya utapeli. Baada ya kuona miaka inakatika, ndipo watu walianza kutusogelea na kutuunga mkono, na mpaka dakika hii tumesimama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wana Kigoma, tunawashukuru walioguswa nje ya Kigoma na nje ya nchi, wanaendelea kutusapoti katika kutuwezesha kuendelea kuwapa watoto hawa huduma. Si nguvu zetu peke yetu Zawia la Sheikh Humbe, ila tunapata mshikamano na ushirikiano kupitia Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanatushika mkono kwa asilimia kubwa mpaka kufikia siku ya leo tuko pamoja na wewe.
Ilichukua muda gani nyewe kuanza kupata watoto hapa?
Haikuchukua muda mrefu. Tulipoweka nia, Allah alituona nia zetu. Kituo hichi aliyeanza kuweka nia ni almarhumat Bishekhati wetu Bichuki Biti Hamisi Athmani, ambaye alikuwa mke mkubwa wa mufti wetu Sheikh Dabas. Ndio alianza dhamira, na hapo hapo dhamira hiyo akamshirikisha katibu wetu wa Zawia, katibu mkuu ambaye unamwona hapo mbele ya macho yangu, Bi Suraia Amani Zungo. Hawa ndio walikuwa waasisi wakubwa pamoja wakishirikiana na mashekhati ndani ya Zawia kuweza kulitengeneza jambo hili. Sisi tulikuwa ni waumini wao, lakini tulishika mawazo yao na fikra zao, tukawaunga mkono, tukajikuta muda si mrefu tulianza kupata watoto kutoka vijijini. Watoto wetu wa kwanza tulianza kuwapata vijijini, hususan kijiji cha Mwakizega tulipata watoto wengi, Ilagala, kwa sababu kijiji cha Mwakizega ndicho kijiji alichotokea marehemu Bishehati Bichuki Biti Hamisi. Kwa hiyo mazingira ya kule kwao alikuwa anayafahamu, na alipotoa tamko hili katika mazingira ya kule kwao na mazingira ya wazazi ambao walikuwa wameshafariki na yeye akiwa ni ndani ya mazingira ya kule Mwakizega alikuwa akiwa anafahamu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaanzia kwa mwenyekiti wa mtaa katika kuwachukua watoto hawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kutafuta cheti cha kifo kupitia sheria ili baadaye serikali isitubani au jamii isitutazame jicho baya. Tulianza kuchukua sheria kupitia utambulisho wa mwenyekiti wa mtaa, kupitia kifo cha wazazi wale, tunaenda kwa mtendaji wa kijiji, tukitoka hapo tunaandika, wanatuandikia barua na uthibitisho, tunawachukua watoto wale, tunakuja nao hapa. Waliokuwepo shuleni katika maeneo ya kule kule vijijini kwao tulikuwa tunawachukulia uhamisho, na shule yetu kubwa ambayo tulikuwa tunapeleka watoto wetu wa Subira Mina Rahmani kuanza kupata elimu wanapotoka vijijini ni shule ya msingi Kitongoni. Ndio walikuwa wanaanzia elimu zao za awali na msingi. Wakitoka hapo wale wanaofaulu, watoto wengine walioanza kufaulu awamu ya kwanza walienda tena pia shule ya sekondari Kitongoni, na mpaka dakika hii kuna watoto kadhaa wako shule ya sekondari Kitongoni na wengine wako baadhi ya shule zingine za sekondari pia.
Watoto hawa wote ni wa hapa Kigoma au kuna wengine ni wa mikoa jirani?
Hapana, hatujawahi kupata mtoto wa mkoa jirani. Bado tumo ndani ya mkoa wa Kigoma, lakini tuko sasa hivi tuna watoto ndani ya manispaa ya Kigoma mjini na pia nje ya manispaa, kwa maana kwamba vijijini ndani ya mkoa wa Kigoma tunao hapa.
Ni changamoto gani huwa mnazipata mara kwa mara?
Changamoto ndo kama hizo, tulikuwa tunaambia sisi ni matapeli, kuchangisha michango, watu wanaonekana labda mnaenda kugawana, lakini siku ya mwisho walituona nia yetu, kwa sababu kituo kiliendelea na watoto waliendelea kuwepo na huduma waliendelea kuzipata, na mpaka dakika hii wadau ni wengi ambao walimeguswa na kituo hichi, ambao tayari wanasimama katika kujitolea kile ambacho wanachojaliwa. Na mdau mkubwa tulionao kwa sasa ni shehe wa wilaya ya BAKWATA kwa sasa Hussein Musa. Mdau wetu mwingine ni katibu wa mkoa wa CCM. Kwa kweli yule hatuko kiimani kimoja, lakini kupitia malezi ya watoto yatima aliguswa, na kila mwezi ana bajeti yake kubwa ambayo anatuchangia kuweza kuvusha zoezi hili la kulea watoto yatima.
Kwa mara ya kwanza mlianza na watoto wangapi?
12. Watoto hao walikuwa 7 wa kiume, 5 wa kike. Lakini siku zinavyokwenda walienda wanaongezeka, na ndivyo wengine wakaenda wanakuwa, na tukafikia mpaka watoto wakimaliza sekondari tunapeleka kwenye elimu ya, wakimaliza la 7 wanaenda sekondari. Kutoka sekondari tunapeleka kwenye elimu. Hatukuwa na uwezo wa kupeleka vyuo vya kiserikali kwa sababu maisha yetu bado yako chini. Hatukuweza kupata mfadhili wa kutushika mkono, ila tuliweza kuwapeleka katika sehemu za kupata ufundi wa mikono ili baadaye waweze kujikita katika maisha yao ya baadaye. Na wapo baadhi ambao wameweza kupata elimu hizo na maisha toka kwenda kuendelea na maisha yao ya kuitafuta familia za baadaye.
Ndio. Haijawahi kutokea wakagombana?
Si kama wazazi, hata nyumbani kwangu watoto wangu si wanagombana. Wakigombana unasimama kama mzazi, kwanza unawaunganisha wajione kama ni familia moja.
Ili kuwalea watoto yatima unatakiwa usimamie haki kama unaoisimamia nyumbani kwako. Huyu awe na huyu wawe wajitambue kama ni familia, kwa sababu kilichowakutanisha hapa ni Uislamu, kilichowakutanisha hapa ni mapenzi ya pamoja. Kwa hiyo wakigombana, mlezi au ustadhi anasimama katika kuwaelimisha, katika kuwaamua, na ili baadaye ile chuki inaisha, maisha mengine yanaendelea hapa kituoni.
Hivi unahisi kwenye jamii bado kuna watu wenye imani potofu juu ya yatima?
Hapana, sisi hapa naona Subira Mina Rahman tumeshavuka, hatuna tena changamoto. Kilichobaki ni mazingira ya ubinadamu, hatuwezi kuyahukumu sana. Sisi tunamwangalia Allah ambaye tusababisha sisi tuweke dhamira hii na tuweze kulisimamia hili. Allah ndo anajua undani wetu na Allah kaisha tusimamia, tumevuka hayo mengine hayana nafasi kwa sababu ni ubinadamu, hatuwezi kuyadiskasi sana kuweza kuyafuatilia.
Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Kapu la Mtaa. Kama nilivyosema awali, leo nimeweza kufikia kituo cha watoto yatima kiitwacho Subira Mina Rahman. Mama, ikitokea mtu anahitaji kutoa msaada, ungehitaji mahitaji gani uweze kuyapata hapa kituoni?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Hapa tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji sapoti kwa wadau Waislamu na wasio Waislamu, kwa sababu kwanza tuna changamoto na serikali. Serikali ilitupa masharti tujenge uzio. Kama unavyoona juhudi zetu ni hivyo, tunapopata tofali 1000, tunapopata misimenti mifuko miwili mitatu, tunaenda tunapandisha tofali kidogo kidogo, kwa sababu bado tuna changamoto ya kwanza uzio. Vitani magodoro tulikuwa nayo mwaka jana 2023 mwizi akaingia akatuiba magodoro yote ya watoto wetu. Kwa hiyo bado tunahitaji ndugu watazamaji watakaoguswa na wenye uwezo waweze kutusaidia. Bado mahitaji ya malazi ya watoto bado hayajakaa vizuri, na bado kuna huduma za madaftari, uniform, viatu ambavyo vitamsababisha mtoto aende shule naye ajifariji na ajisikie kama yuko na wazazi katika maisha ambayo akienda mtoto smart ametimiza wajibu wa shule. Mtoto anasoma akiwa na akili imetulia katika uhalisia wa faraja. Lakini pia tunahitaji mahitaji ya chakula, mchele, maharage, mafuta, sukari. Ni vitu ambavyo tunatumia majumbani kwetu. Huwa tunapenda na watoto wetu muda mwingi wale ubwabwa, muda mwingi wale samaki, wale nyama, ili na wenyewe wajisikie faraja, wasijioni upweke kwa kumkosa baba au kwa kumkosa mama.
Hapa kituoni mshawahi kupokea ndugu labda amekuja kumsalimia mtoto yoyote hapa kituoni?
Tunafurahi na tunakuhakikishia ndugu kuja kuona watoto huwa wanapatikana. Lakini tunaona raha ndugu wa marehemu anapokuja hapa kituoni kumuona mtoto yatima ambaye aliyeachwa na ndugu yake ambaye analelewa ndani ya Subira Mina Rahman. Huwa tunafurahi na tunampenda kwa sababu tunakuwa tunatengeneza uwiano baina ya sisi walezi na ndugu wa marehemu. Mtoto anakuwa anapata faraja kwa sisi walezi wa kidini na pia anapata faraja kuwa marehemu baba au marehemu mama alimwacha shangazi au alimwacha mama mdogo. Wazazi kama hao huwa wanatokea, na wanapotokea watu wanaona faraja, lau kana ni wachache, lakini tunahitaji na wale wengine ambao watoto zao tunao. Kwa wale watakao tusikia waendelee kufanya hilo kwa sababu linatengeneza cheni baina sisi na wao katika kumlea mtoto huyu.
Ishawahi kutokea labda umepokea mtoto mchanga ambaye anahitaji ukaribu wa wazazi?
Hapana, hatujawahi kupata mtoto wa kuanzia siku moja au mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Tumeanza kupata mtoto kuanzia miaka 2.
Ndio. Una ushauri gani kwa watu ambao bado wana imani potofu juu ya yatima?
Kwanza warudi kwa Mola wao. Waamini, sisi tulimwamini Mwenyezi Mungu kulifanya hili. Hatukulifanya kwa ajili ya kidunia, tulilifanya kwa kutegemea kheri za dunia na za kesho akhera. Kwa sababu wakiendelea kuweka dhana potofu kupitia kituo hichi, wataendelea kumkosea Mungu. Na sisi hatupendwa mkosee Mungu kwa sababu dhamira yetu Allah alituona na ametusimamia mpaka leo. Tumeanza 12, 2012 mpaka leo 2024, miaka 12 tunaendeleza na zoezi hili. Ina maana tayari imani zetu ni ithibati. Allah ametuona nia zetu na tumeweza kulisimamia hili. Tunaomba na wale ambao walikuwa na imani potofu kwa hili warejee kwa Mola wao, waamini kabisa sisi tulilifanya hili kwa ajili ya Mungu na ndio maana tunavuka. Na tunaomba na wenyewe watu support, tuige kufanya mambo mazuri ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoke kwenye dhana za kidunia ambazo zitatupeleka katika maisha magumu ambayo Mungu hayatomfurahisha.
Mume wako anachukuliaje hili swala unalolifanya?
Kwanza kabla ya kulifanya hili, huyo mume alitoa ruhusa mke afanye kazi ya dini. Hii ni moja ya kazi ya dini. Hatukuweza kulianzisha hili katika vikundi vya kimtaa.
Hili tulilianzisha kwenye vikundi vilivyotokana katika kikundi cha dini. Kwa hiyo katika ule muda wa miaka kadhaa watu walijitolea kufanya kazi ya dini. Tayari mume alimwamini mke wake kwa asilimia kubwa kuwa yuko kwenye kazi ya dini. Kwa hiyo lilipoingia na hili la kulea watoto yatima, fursa ilionekana moja kwa moja ipo katika mazingira ya ndoa za watu ili kutekeleza lile la dini bado linaendelea kushika hatamu. Uaminifu ulianzia kwenye dini, ndipo kikaja kituo cha watoto yatima. Ni mume alimruhusu mke afanye kazi ya dini, kwa maana kwamba katika maelewano ya ndani ndicho kikapatikana kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo lilipatikana jambo la kituo cha watoto yatima, hapakuwa tena na mjadala mwingine zaidi tu mume aliamini hii ni kazi ya dini.
Mpaka sasa kituo kina watoto wangapi?
Kituo hichi kina watoto wayatima. Kwanza kuna madrasa ambayo inatoa elimu ya kidini. Madrasa hii imechanganya watoto wanaoishi hapa pia na watoto wanaoishi kwa baba na mama. Pia kuna watoto ambao ni mayatima ambao wanaishi kwa wazazi yao majumbani. Lakini kituo kama kituo sasa hivi tuna watoto 35 ambao tunaishi nao. Lakini watoto yatima wengine wanaishi na walezi wao. Kuna bibi alisema hapana, mimi siwezi kumtoa mtoto wangu, nitaendelea aje kusoma lakini arudi alale nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati anaishi hapa, mchana anapata chai asubuhi au anapata chakula cha mchana, akimaliza Qur'ani saa 12 anarejea nyumbani. Lakini sasa mpaka sasa hivi kituo kina watoto 80 ambao ni mchanganyiko wa aina tatu.
Una neno gani kwa watoto wa yatima ambao bado wako mtaani, hawana ulinzi wowote?
Neno lililopo ni kwamba nafasi bado ipo ya sisi kuweza kuwapokea pindi ambapo watakamilisha taratibu za upokeaji. Taratibu ni kwamba pawe na cheti cha kifo cha mzazi, cha pili serikali ya mtaa itoe thibitisho, cha tatu mtendaji wa kata agonge muhuri, alafu mzazi mlezi ambaye alibaki naye atuletee pamoja na barua ambayo ina picha ya mtoto yule, ndio uthibitisho tunaweza kukampokea. Mtoto anayekuja bila vipengele hivyo kukamilika huwa hatupokei, kwa sababu tuna hofu mwanadamu ni maji, inaweza ikatokea tatizo hatima yake kituo kikaingia mashakani. Kwa hiyo tunapokea mtoto ambaye amekamilisha vigezo hivyo vya utambulisho vinavyopita kwenye serikali, pia na yule ndugu yake ama mlezi wake aliyobakia atuthibitishie, tutapokea.
Asante mama, na karibu tena katika kipindi kingine.
Asante, nashukuru na nyie pia, karibuni katika Subira Mina Rahmani. Mimi naitwa Kijakazi Saidi ambaye ndio katibu wa kituo hichi cha malezi ya watoto yatima. Karibuni sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, kama bado una wazazi wako wote wawili, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine wanakosa hata mzazi mmoja wa kumuita mama. Hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kapu la Mtaa. Ulikuwa nami Rahma Bilali wa UBA TV. Asanteni.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.